أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة، تحية من أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طالبات في مدرسة الخيرات نريد نقرأ المادة العلم، سيرة، فقه، لغة، دعاء، أهلا وسهلا ومرحبا.
Al-Ihsan.
Nini ihsan? Nini ihsan? Al-ihsan, ihsan an ta'budallaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama wewe wamuona, fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe haumuoni, fa innahu yaraka, basi hakika yeye akuona.
There are six pillars of Iman.
Sittatun an tu'mina billahi, is to believe in Allah, wa malaikatihi, and his angels, wa kutubihi, and his books, wa rusulihi, and his prophets, wal yawmil akhir, and in the last day, wa biqadari, and in the qadar, khairihi wa sharrihi, good and bad from Allah.
As-salatu.
Swala, as-salatu wajibatu, swala ni lazima, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu, faman tarakaha, na mwenye kuiacha, fahuwa kafir, basi yeye ni kafiri.
Khulafa ar-Rashidun.
Makhalifa waongofu nao Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Ali bin Abu Talib radhiallahu anhu, Ali Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu, Taurat lil Musa alayhi salam, Zabur lil Daudi alayhi salam, Injil lil Isa alayhi salam, Quran lil Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie, abridu taama, kipozeni chakula, fa innal harra, kwani chakula kilicho moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Idha stadhana ahadukum, atakapobisha hodi mmoja wenu, thalatha, mara tatu, falam yudhan lahu, asiitikiwe, falyarji, basi na arudi.
Salatu imadun.
Sala ni nguzo ya dini, as-salatu miftahu kullu khairan, sala ni ufunguo wa kila heri.
Mvua ya mvua inaponyesha,
Allahumma saiban nafi'an, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi.
baada ya mvua, Mvua ya kuingia nyumbani.
Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna.
Mvua ya kutoka nyumbani.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah.
Mvua ya upepo mkali.
Bismillah inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Ba'da, assalamu alaikum warahmatullah.
Takbir! La sharqiyya wala gharbiyya.
Islamia, Islamia.
Go.
Raia wanaodharau shambani, vyakula kujilimia. Mwalimu nakwambia, mimi mkulima, nitaisaidia jamii daima.
Kwa kweli wanafunzi nimefurahia kwa kazi nzuri mlochagua, nitawaombea kwa Allah kuwajalia malengo yenu kuyafikia. Ya la la terere la le la le la terere la le la le la le la le la le la. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ingia chooni. Dua ya kutoka chooni. Dua ya kula. Dua ya kumaliza kula. Alhamdulillah. Dua ya kulala. Dua ya kuamka usingizini. Mama yangu, mama yangu, nuru yangu ya akhera pia. Mama yangu, taa yangu ya dunia. Mama yangu, nuru yangu ya akhera pia. Umenilea kwa wema, nitakutii daima. Pepo ilo njema ipo nyayoni kwa mama. Umenilea kwa wema, nitakutii daima.
Pepo ilo njema iko nayoni kwa mama. Mama yangu, mama yangu, wewe ndio macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndio macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. I love, I love, I love, I love you, mama. I love, I love, I love, nakupenda sana. Mfano wako sioni. I love you, mama. Kama wewe duniani nakupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndio macho yangu, umenizaa kwa machungu nakupenda sana.
Muallimna, muallimna, jazakallahu khair. Wa ba'da al-khair, wa ba'da al-khair, wa jannatun na'im. Muallimna,
Alhamdulillah, kwa neema Mwenyezi Mungu wamepata walichopata inshallah. Kwa hivyo inshallah saa hizi itaingia kaswida.
Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea. Alia zamani zimegeuka, mambo yameharibika. Zamani zimegeuka, mambo yameharibika. Maovu yametukuka, hakuna wa kukemea. Maovu yametukuka, hakuna wa kukemea. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake,
Alia.
Na swala tumeziacha, misikiti twaipita, na swala tumeziacha, misikiti twaipita, kwa ngoma na tarumbeta, na wala tuna haya, kwa ngoma na tarumbeta, na wala
Tuna haya. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea. Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia. Hamlili Fatima wala baba wala mama, hamlili Fatima wala baba wala mama. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea. Alia.
Twazini pasi na hofu na kisha tukajisifu. Twazini pasi na hofu na kisha tukajisifu, na mengineo machafu siwezi kuwatajia, na mengineo machafu siwezi kuwatajia.
Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake,
umati umepotea. Alia.
Tumeidharau dini pasina kuithamini, tumeidharau dini pasina kuithamini, tumemtii shetani hakuna kuzingatia, tumemtii shetani hakuna
kuzingatia. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea. Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia, Alia Nabi Alia. Hamlili Fatima wala baba wala mama, hamlili Fatima wala baba wala mama. Alia umati wake, umati umepotea.
Wa hadha, assalamu
alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh tena. Hii ni faslu awal, tumemalizana na raudhwa A, raudhwa B. Hii ni faslu awal, tuko na madarasa matano.
أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة، تحية من أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fi ibadatihi, katika ibada zake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake.
Maana yake filu salawatul khamsa, ni vitendo vya swala tano.
Hiya subhi na subuhi, wadhuhuri na dhuhuri, wal asri na lasiri, wal maghrib na magharibi, wal isha.
Yalzamu, inatulazimu, kabla salati, kabla ya swala, al-udu, udu.
Kam furudul wudu, ni ngapi faradhi za udhu?
Furudul wudui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Athani, ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Athalithu, ya tatu, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye kongo mbili za mikono. Arrabi'u, ya nne, mashu ba'dhu rasi, ni kupangusa baadhi ya kichwa. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye macho mbili za miguu. Asadisu, ya sita, atartib, ni kuzifuatanisha.
Yanawaitu rafa alhadath al-asghar, napo ni kunuia kuondosha hadathi ndogo.
Wa kullu ma yubtilu wudu, nacho kile chote kinaondosha udhu.
Alladhi yubtilu lwudhui khamsatun, mambo yenye kubatilisha udhu ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, khuruju shay'un min ahadi sabilaini, ni kutokwa na kitu katika njia mbili. Athani, ya pili, zawalu aqli, ni kutokwa na akili. Athalithu, ya tatu, annaum, usingizi. Arrabiu, ya nne, lamsul mar'ati alajnabi, ni kumshika mwanamke ajnabi. Alkhamisu, ya tano, lamsul qubuli au duburi bibatni lkafi, ni kushika tupu ya mbele au ya nyuma kwa matumbo ya mkono. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha tajasha ahadukum, atakapoteuka mmoja wenu, au atasa, akachemua, fala yarfa bihima sauta, basi asiinue sauti yake.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, Alislamu nadhifu, dini ya Uislamu kitu safi. Fatanadhafu, basi nanyi safisheni nyoyo zenu. Fa innahu, kwani la yadkhulu jannata, hamtoingia peponi, illa nadhifu, isipokuwa mtu msafi.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, hatwaya ibni Adam fi lisani, mengi katika makosa binadamu yanatokamana na ulimi wake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ithnaini, watu wawili, la yandhurullaha, hatawatizama Mwenyezi Mungu, yaumul qiyama, siku ya Kiyama, qatiu rahim, mwenye kutupa kiraba zake, wa jaru sui, na jirani mwovu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, baraka taami, baraka ya chakula, al-udhu kabla, ni kunawa kabla yake, al-udhu baad.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, na ma yuribuka, acha ulilona shaka nayo, fa ina ma yuribuka, acha usifanye.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ahabbul a'mali ila Allahi, amali aipendayo sana Mwenyezi Mungu, baada alfaraidha, baada ya mambo ya wajibu, idkhalu sururi ala muslim, ni kumfurahisha Muislamu mwenzio.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ahibba linnasi, wapendelee watu, ma tuhibbu linafsika, kile unachojipendelea nafsi yako.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani Ayatul munafiq talata, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi anapozungumza husema urongo. Wa idha waada akhlafa, na akituma ahadi hatimizi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa husema khiana. Almadatu sira, somo la sera. Man Sayyidina Muhammad, ni nani bwana wetu Muhammad? Rasulullah, nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Ila nasi kafa, kwa watu wote. Wa akhirul anbiya, na ni mwisho wa manabii. Wa imamu rusul, na imamu wa mitume wote. Bimadha jaa, amekuja na nini? Jaa bidini lislamia, amekuja na dini ya Kiislamu. Alladhi, ambaye kwamba Allahu, ataikubali Mwenyezi Mungu, yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Ghairahu. Assalamu alaikum.
أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة، تحية من أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطالبات في مدرسة الخيرات، أريد أقرأ المادة الحديث، سيرة، فقه، لغة. أهلا وسهلا ومرحبا. المادة الفقه، somo la fiqh. ماذا يلزم متوضئ إذا أراد أن يصلي؟ Inamlazimu nini aliyetawadha wakati wa kusali? Yalzamu, inamlazimu taharatu malabisi, atahirishe nguo zake, wa makanihi, na mahali pake, minan najasa, isipokuwa na najisi, wastur aurati, na astiri uchi wake, wastiqbalu alqibla, na aelekee kibla, wa maarifatu dukhuli alwaqti, na ajue kuingia kwa wakati.
Man najasati, ni nini najisi? Nayo ni damu, walqai'u, na usaha, walqai'u, na matapishi, walkhamru, na pombe, walkalbu, na mbwa, walkhinziru, na nguruwe, walbaulu, na mkojo, walghaiti, na kinyesi, warraus, na mavi ya mnyama.
Mal aura, ni nini uchi? Auratu rajulu, uchi wa mwanamke, ma baina dhurratil wa rukbati, ni baina ya uso na vibuso. Wasurratu rajulu, uchi wa mwanamke, ma baina durrati mzima wa wajhu wal kaffaini, isipokuwa uso na viganja vyake vya mkono.
Almadatul hadith, somo la hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Talabul ilmu, itafuteni ilmu, walau bisibni, ijapokuwa iko katika mji wa China. Fa inna talabul ilmu, kwani kutafuta elimu, faridhatun, ni wajibu, ala kulli muslim wa muslimatun, ni juu ya kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, iyakum wadhanna, tahadharini na dhana, fa inna dhanna, kwani dhana, hadi ni habari za uongo.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, yuhibbuka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhad fima inda nas, na ukipe nyongo kilichoko na watu, yuhibbuka nas, atakupenda watu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, idha arada an tadhkura uyuba khairaka, ukitaka kutaja aibu za mwenzio, fadhkur uyuba nafsaka, kumbuka aibu zako kwanza.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, qulil haqqa, sema ukweli, wa in kana murra, ijapokuwa ni uchungu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, min husni lislami, uzuri wa Muislamu, manu tarkuhu, ni kuacha jambo maalani lisilomhusu.
Almadatu sira, somo la sira. Min Biman yantasilu nasabuhu, imefungamana na nani nasaba yake? Wayantasilu nasabuhu, imefungamana nasaba yake bi Ismail, kwa Ismail bin Ibrahim, kijana Ibrahim, alayhi masalam, juu yao amani. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhayyikum bitahiyyatul Islam, tahiyyatu min indillahi mubarakah, tahiyyatu min ahlil janna, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahnu talibat fi madrasatul khairat nuridu naqra'u al-madatul hadith, sira, fiqh, tauhid wal akhlaq. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Al-madatul fiqh, somo la fiqh. Mat tahara, ni nini tahara?
Hiya fi'lu ma la tasihu sala, nacho ni kitendo ambacho haitasihi sala illa bihi, isipokuwa kwa kitendo hiki. Ka izalatu najasati, kama kuondosha najisi, wal istinjau, na kustanji, wal ghusli, na kuoga, wal udui, na kutia udhu, watayammum, na kutayammum.
Ma wasailu tahara, ni yapi hayo mabaki ya tahara?
Almau ni maji, waturabu na mchanga, walhajaru na mawe, wadabghi na kutabiki, wasabuni na sabuni.
Malmau alladhi yajuzu bihi tahara, ni maji gani ambayo kwamba tunafaa kutahirishia?
Huwa kullu ma nazala minas samai, nao ni maji yote yanayoshuka kutoka mbinguni, au nabaa minal ardhi, au yanatoka ardhini, walam yakun lahu, na yasiwe mutanajisan, yamenajisika, wala mustamala, wala yametumika.
Malmau almutanajjis,
Huwa almau alqalilu, nayo ni maji kidogo, mustamala, yametumika, fi rafil hadathi, kwa kuondoshea hadathi, au izalati najasati, ama kuondosha najisi.
Malmau almutanajjis, ni yapi hayo maji yaliyonajisika?
Huwa almau alqalilu, nao ni maji kidogo, alladhi, ambayo kwamba waqat fihi najasati, imeanguka najisi ndani yake. Man najasati, ni nini najisi?
Ya damu, naye ni damu, walqaihu, na matapishi, walkaiu, na usaa, walkhamru, na pombe, walkhinziru, na nguruwe, walkalbu, na mbwa, walabanul hayawan, na maziwa ya mnyama, alladhi, ambaye kwamba la yukalu halmuha, hatuli nyama yake, wama kharaja minas sabilaini, na kila kinachotoka kati ya njia mbili, illa almanii, isipokuwa manii, fa innahu tahir, basi hakika hiyo ni tahara, walmayitu, na maiti, wa sha'ruha, na nywele zake, wa atmuha, na mifupa yake, illa almayitu aladamiya, isipokuwa maiti ya binadamu, wasamak, na samaki, waljarad, na panzi. Kaifa tathuru najasati?
Gani tunafaa kutahirisha najisi?
Yughsalu mahalluha, utaosha mahali hapo, bilmai tahir, kwa maji yaliyo twahara, hata tazula rihuha walaunuha wataumuha, mpaka itoke harufu yake na rangi yake na utamu wake. Ila najasatul kalbi wal khinzir, isipokuwa najisi ya mbwa na nguruwe, wa jildatul mait, na ngozi ya maiti.
Kam furudul wudhui, ni ngapi faradhi za udhu?
Furudul wudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, aniyatu inda al-ghuslu, nako ni kutia nia wakati wa kuosha uso. Athani, ya pili, ghuslu lwajhi, ni kuosha uso. Athalithu, ya tatu, ghuslu yadaini, ni kuosha mikono miwili, maa kabaini, mpaka kwenye kongo mbili za mikono. Athalithu, ya tatu, ghuslu baadhi rasi, nako ni kupukusa kichwa au shari au nywele. Arabiu, ya nne, basu baadhi rasi, nako ni kupukusa kichwa. Alkhamisu, ya sita.
Wa ghuslu jismi insani kullahi, nako ni kuoga kwa binadamu, ala rasi, kuanzia kichwani, illa muntaha kadami, hadi chini ya nyayo.
Kam furudul ghusli, ni ngapi faradhi za kuoga?
Furuduhu talata, faradhi zake ni tatu. Al-awwalu, ya Aniyatu inda al-ghusl al-awwal, nako ni kutia nia katika kiungo cha kwanza, minal badani, katika mwili wako. Athani, ya pili, izalatu najasati, nako ni kuondosha najisi, min badani, katika mwili. Athalithu, ya tatu, wasulul mai ila jamii, nako ni kumwagia maji kwa mwili, albashara, kuanzia nywele, wa shamur, mpaka kinyanya. Niyatul ghusl ni ipi ya nia ya kuoga?
Hiya nawaitu ghuslu, nako ni kunuia kuoga, rafa alhadathi alakbar, kuondosha hadathi kubwa.
Hadathul akbar ni ipi ya hadathi kubwa?
Huwa kullu ma aujaba alghuslu, nacho ni kila ni wajibu kuoga.
Malladhi yujibu, yapi ni mambo gani ambayo kwamba yanakulazimu kuoga?
Aljanaba ni janaba, walhedhi na hedhi, wanifasu na nifas, walwiladati na kujifungua, walmaut na mauti.
Mal janaba ni nini janaba?
Hiya jimau na ni jamii, wa nuzulul manii na kushusha manii.
Mal hedhi ni nini hedhi?
Hiya damu na ni damu kharji minal mar'ati, inayotoka kwa mwanamke baada tisi sinina, baada ya kufikisha miaka 9, wal ada na ni ada. Manifas ni nini nifasi?
Hiya damu nani damu kharju minal mar'ati, inayotoka kwa mwanamke iqabi biwalati, wakati wa kujifungua.
Almadatul hadith, somo la hadithi.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yandhuru ila suwarikum, haangalii sura zenu, wala ila yandhuru ila ajsamikum, wala angalii umbo lenu, walakin nalaki la yandhuru ila kulubikum wa amalikum, yuangalia nyoyo zenu na amali zenu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshuke, laana Allahu yalbasu libasata almar'ati, Mwenyezi Mungu amlaani mwanaume mwenye kuvaa nguo za kike, wa mar'ati yalbasu libasata arrajulu, na mwanamke mwenye kuvaa nguo za kiume.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, Sammallahu, mtaje Mwenyezi Mungu, wa kul biamini, na ule kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na ule kilichoko mbele yako.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la yajlisu rajulu baina ithnaini, asiketi mtu baina ya wawili, illa biidhnihima, ila kwa ruhusa yao.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, aljannatu tahta aqdami ummahat, pepo iko chini ya nyayo ya wazazi wawili.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, akbarul kabair, maovu makubwa kuliko yote, al-ishrik billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlu nafsi, na kuua mtu, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa qaulu zuri, na kusema uongo.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, sibabul muslim fusuku, kupigana na Uislamu ni uovu, wa qitaluhu, na kupigana naye kufru ni kufru.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwanadamu, inkata amaluhu, katika amali zake, illa min thalathi, isipokuwa kwa mambo matatu: ya sadaka yenye kuendelea, au ilmu yantafi bihi, au elimu yenye manufaa, au waladu salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, mwenye kumwombea dua.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote ulipo, wa atbi sayiata alhasana, na ukitenda jambo ovu liandamizie kwa jema, tamhuha, lilifute, wa khaliqin nasa, na utangamane na watu, bikhulqin hasan, kwa tabia njema. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Tabarani.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha waqa dubabu fi sharabi ahadikum, pindi atakapoingia nzi kwa kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, basi amzamishe, thumma lianziuhu, kisha amtoe, fa inna fi ahadi janahihi, basi moja katika bawa lake, daan, lina maradhi, wa fi akhirati, na bawa lake lingine, shifaan, lina dawa. Akhrajahu Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yuhibbu amalan ahadukum, Mwenyezi Mungu yapenda mmoja wenu atakapofanya kazi yoyote, amalan ahadikum, aifanye kwa uzuri.
Almadatu sira, somo la sira. Ma nasabuhu min jihati abihi, imefungamana na nani nasaba yake upande wa baba yake? Waliduhu, na baba yake Mtume Abdullah ni Abdullah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, bin Hashim, mtoto wa Hashim, bin Abdul Manaf, mtoto wa Abdul Manaf, bin Qusay, mtoto wa Qusay, bin Kilab, mtoto wa Kilab.
Man nasabuhu min jihati ummihi, imefungamana na nani nasaba yake upande wa mama yake?
Wa ummuhu, na mama yake Mtume Amina ni Amina binti Wahbi, mtoto wa Wahbi, bin Abdul Manaf, mtoto wa Abdul Manaf, bin Zuhra, mtoto wa Zuhra, bin Kilab, mtoto wa Kilab.
Fi ayi jaddi tajtamiu ummuhu ma waliduhu, imefungamana na nani nasaba yake upande wa mama yake pamoja na baba yake?
Fatajtamiu ummuhu ma waliduhu, na imefungamana nasaba yake upande wa mama yake pamoja na baba yake. Fi jaddi al-khamis, katika mababu watano, wa huwa Kilab,
Mata tuwuffiya waliduhu, alikufa lini baba yake Mtume?
Walaqad tuwuffiya waliduhu, na alikufa baba yake Mtume, wa huwa fi batni ummihi, na akiwa tumboni kwa mama yake, wa umruhu, na miaka yake 18 sanatan, ni miaka 18.
Aina dufina, alizikwa wapi?
Wadufina
bil Madina, na alizikwa Madina. Walam yutraku lahu shay'an min almali, wala hakuacha chochote katika mali.
Almadatul akhlaq, somo la akhlaq. Ma hukmu birrul walidaini, ni ipi hukumu ya kuwafanyia wema wazazi wawili?
Birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, wajibun, ni lazima, wa taatihima, na kuwatii wao wawili, wajiba, ni lazima, illa fi maasiyatillah, isipokuwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma.
Wawasaina Kam adabul walidaini, ni ngapi adabu za wazazi wawili? Adabul walidaini,
Adabu za wazazi wawili.
Hiya 12 adaba.
Ni adabu 12.
Minhum, Ma huwa adabul awwal?
Miongoni mwao. Ipi adabu ya kwanza?
Al-adabul awwal, An tasmaa kalamahuma,
Adabu ya kwanza.
Kusikiliza maneno ya wao wawili, hata kama ni matukano,
walau shatama, min ghairi jawabi lahuma,
basi na kuwajibu wao wawili.
Ma huwa adabu thani?
Ipi adabu ya pili?
Al-adabu thani, an taquma liqiyamihima,
Adabu ya pili kusimama kuwasimamia wao wawili na kuwanyenyekea wao wawili.
taqiran lahuma, Ma huwa adabu thalith?
Ipi adabu ya tatu?
Al-adabu thalith, an tamtathila awamirahuma,
Adabu ya tatu ni kufuata amri za wao wawili,
walau fima yadhurruka,
hata kama yatakudhuru wewe,
illa fi ma'siyati llah,
isipokuwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu.
Ma huwa adabu rabi'?
Ipi adabu ya nne?
Al-adabu rabi' an tulabbiya da'awatihima,
Adabu ya nne ni kuitikia mwito wa wao wawili, basi na kuwajibu wao wawili.
bijawabi lahuma, Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe mtoto tali. Islam, tahiyatu min indillah mubaraka, tahiyatu min ahlul janna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Nasra Ramadan.
Ismi Shumaisa Abdi.
Ewe mtoto tali, songea karibu nami, nimeiona habari yanikosesha amani.
Sawa Amin, usijali, tatizo nini jamani?
Haya, mimi nipo tayari na kusikiza makini.
Kwanza vipi yako hali, baba na mama wazima? Tangu niende safari, yafika mwaka mzima.
Hali yangu ipo shwari, madamu bado na hema, wazazi wapo ngangari, kiafya situpo vema.
Haya, nakupa hongera, matokeo ya shuleni, nimeona upo bora, mwanzo mwanzo kileleni.
Mbona nimeshazoea shuleni mi namba wani, zawadi nyingi napewa, si leo tangu zamani.
Ila cha kusikitisha, masomo yako ya dini, kwa kweli umeanguka, upo sifuri, kwa nini?
Wallahi yananiliza wa mwisho kila siku mimi wahuru nashukuru ambikuja, nitakwambia kwa nini. Baba mi anihimiza shule nisome sana shuleni, na viboko anipiga tena na siku tusheni. Madirasa kapuuza, kasoma ya kazi gani? Aya niponyuliza, mbona somi Qur'ani? Yafika muda nibidi, natoroka mitusheni, bora niwe mkaidi, na kwenda madarasani, kutwa na muomba ya Rabbi, ihali mpaka lini? Naomba umuongoze Abi, apate nuru ya dini.
Kwa kweli ya huzunisha hali mnayopitia, wazazi tutaulizwa jinsi tulivyowalea. Mtume ametuhimiza totowe anapokuwa, jambo la mwanzo kufunzwa kitabu chake jalia. Wasia wangu ninatoa, wazazi nisikizeni, elimu watoto kwao bora, ya dini na ya shuleni, ila dini yatangulia, nguvu kubwa tuipeni, naona mmepotezea, yapaswa tuzindukeni. Haya mwanangu tulia, tayari nishasikia, wako baba nitamwambia, na tutalishughulikia.
Sawa sawa, hiya mambo ya
Na moyo
na moyo utatulia, mambo yakiwa sawia, matokeo nitajionea. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka Madrasatul Khayraat, wapo tayari kuwachezea mchezo wa kuigiza yenye mada
Malezi ya simu kwenye malezi, madhara ya simu kwenye malezi, madhara ya simu kwenye malezi.
yenye mada yenye mada Kibe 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 kibe.
Bado, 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 Bado.
Mama, nahisi njaa, niwekee chakula.
Nenda kwa mama, nenda kwa anti yako.
Mama, niwekee maji ya kuoga, nataka kuoga.
Wewe na usisumbue, si nimekwambia uende kwa anti yako. Kwa hivyo ondoka hapa.
Hey, jamani mamangu. Namuonea huruma.
Ah, nini mama, mbona ukasirika?
Mimi nikimwambia chochote mamangu hata nisikizi.
Ah, kwani amekufanya nini?
Nikimwambia chochote
Kuje kwako na babangu.
Ah, usijali, yani mambo ya dunia ni tu. Nitaongea naye alafu yataisha.
Haya.
Salamu alaikum mke wangu.
Wa alaikum salam.
Mpaka naomba uniweke maji ya moto.
Auntie, hebu mwekee baba Keisha maji ya kuoga aende akaoge.
Na mke wangu mpaka naomba uniwekee, uniandalie chakula.
Auntie, ukimaliza hebu mwekee baba Keisha chakula kwenye meza ale na kabisa.
Mbona kila kitu unamwambia anti? Limu anti ama likuwa wewe?
Si ulinioa mimi na sasa kuzalia watoto watatu, atulia.
Ah, lakini anti nakubali tulimweka. Lakini kila kitu afaa kumsaidia anti.
Wewe wafikiri 10,000 siku hizi nitakuokotwa. Wajua basi kazi yake ni ipi? Si kazi yake amwoshe mtoto, afagie, yani afanye kila kitu hapo ndani ya nyumba. Sasa mimi nifanye nini?
Sawa, endelea, tafakari hapo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Someni hadithi ya jana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rehma na amani zimshukie. Dunia ipe nyongo dunia yuhibbuka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu.
Aisha, kwani una nini?
Sasa mimi nina tatizo.
Break, nendeni break. Kwani una nini Aisha?
Mimi nikimwambia chochote mamangu yeye hanisikizi.
Sasa amfanya nini mama?
Nilisi ulinituma pesa ya fees, nikaenda nikamwambia mama nataka pesa ya fees, akaniambia niende kwa babangu. Nikamwambia nataka maji ya kuoga, akaniambia niende kwa auntie. Nikamwambia nataka chakula, pia akaniambia niende kwa auntie tena.
Au usijali mwanangu, tutalishughulikia hilo. Sawa?
Haya, shukrani ustada.
Hello.
Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asa Aisha amekuja hapa yuasema wazazi wake wamshughulikia, mvaa nguo zimeraruka, yuasema hakuna mtu yuamshughulikia nyumbani. Amekuja madrasa hata asomi.
Wa nitalishughulikia hilo.
Haya.
Wa nilikwambia nini? Simu itakuponza lakini roho yako nisikizi. Umeona mpaka simu imekuponza mpaka nimefika madrasa. Umeona tatizo kwa sababu yako. Kila kitu wamwambia aende kwa anti.
Tatizo gani hilo?
Wewe kazi yako kuangalia simu, bala ulimshughulikia mtoto hautaki kumshughulikia. Kila kitu wamwambia anti.
Wewe wafikiri eti nitaenda zangu, eti niache TikTok, niache Instagram, eti niache na Facebook, eti kwa sababu tu ya kukushughulikia wewe na mtoto. Ah, anti atafanya.
Sawa, lakini nilimwoa wewe ama nilimwoa anti?
Si nilikwambia ulinioa mimi ama usikii?
Lakini sawa, utaja tu simu itakuponza, simu itakuponza. Kuanzia leo mke wangu wa pili ni anti.
Wa, mume wangu umefikia hapo?
Eh.
Mama simu zimeniponza, mama simu zimeniponza, mama simu zimeniponza.
Kwani nini mwanangu?
Mama, mume wangu nakuletea mke wa pili tena mfanyikazi. Mama, mimi sikubali hii ndoa.
Nilikwambia uachane na simu, angalie mume wako na mtoto wako, angalia sasa.
Ah, mama, mimi sikubali hii ndoa mimi kabisa.
Rudi ukamwombe msamaha na pia ubadilike.
Sawa mama, nitajaribu.
Pia mimi nitamsemesha.
Mume wangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sasa mume wangu, vile venye uliniambia eti anti ni mke wako wa pili, mimi siawezi.
Lakini sio nilikwambia umshughulikie mtoto ukwaga utaki. Umeona sasa, umeona nilikwambia simu itakuponza. Kuanzia leo mke wangu ndo wa pili. Nakupa miezi miwili tu nikuangalie.
Mume wangu, mimi niko radhi kabisa.
Sawa, lakini kila tumweki mfanyikazi yoyote. Ule mfanyikazi tamfuta, wewe ndo utakuwa wafanya kila kitu.
Aisha, njoo. Haya, kuanzia leo mwanangu tutakuwa
Shughulikia. Haya mama, shukran.
Aya wa hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kuhudhuria nyote hapa. Sio jambo la kuchukulia kama utani. Tuwashukuru wazazi wote kwa kufika hapa.
Na azul.
Katika mchezo huu wa kuigiza tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, wapaswa wazazi watumie simu zao vizuri. Simu zina madhara na pia zina faida. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutujalia tupate faida hizo za simu. Na jambo la pili tunalojifunza katika mchezo huu wa kuigiza ni kuwa yapaswa wazazi waishi na wema na watoto wao, wanapaswa kuwahudumia watoto wao na kutekeleza majukumu yao ifaavyo. Jambo la tatu tunalojifunza katika mchezo huu wa kuigiza ni kuwa waajiri wanapaswa kuwa na huruma na wema na kuwaonyesha huruma wafanyikazi wao. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kuwafanyia wema wafanyikazi wetu inshallah.
Ma a'dhamu wajibin alaina, ni wajibu gani ulio mkubwa zaidi juu yetu?
A'dhamu wajibin alaina, wajibu ulio mkubwa zaidi juu yetu huwa tauhid Allah, napo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu.
Ma huwa tauhid, ni nini tauhid?
At-tauhid, tauhid wa ifrad Allah ta'ala, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu aliyetukuka bima stahiki kwa anaostahiki. Ma huwa
shirk, ni nini ushirikina?
Ashirk, ushirikina, antajala Allahu nidda, nako ni kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika, wa huwa halakaka, hali ya kuwa amekuumba.
Malima, ni nini Uislamu?
Maana yake al-istislam ni kujisalimisha, wal inqiyadu billahi, na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, bil ibadati, kwa ibada zake, kwa taa.
Kama arkanul iman, ni ngapi nguzo za Kiislamu?
Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Athani, ya pili, iqami swala, ni kusimamisha swala. Athalithu, ya tatu, iqami zaka, ni kusimamisha ni kutoa zaka. Arabiu, ya nne, somu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamisu, ya tano, hijjul baiti lilmustataa, ni kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo.
Mal iman, ni nini imani?
Al-iman, iman qaulun bil lisani, litamko kwa ulimi, wal inqiyadu bil qalbi, na kuthibitisha kwa akili, wa amalu bijawari, na vitendo kwa viungo.
Kama arkanul iman, ni ngapi nguzo za kiimani?
Arkanul imanu sittatun, nguzo za imani sita. Wahiya, nazo, al-awwalu, ya kwanza, antumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Athani, ya pili, wa malaikatihi, na malaika wake. Athalithu, ya tatu, wa kutubihi, na vitabu vyake. Arrabiu, ya nne, wa rusulihi, na mitume wake. Alkhamisu, ya tano, alyaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Assadisu, ya sita, wal qadari, na kuamini majaliwa. Ghairihi, na ghairi zote, sharrihi, na shari zote, minallahi taala, zinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Malaika, ni imani kwa malaika. Al-i'tikadu bil jazim, nako ni kuthibitisha kwa yakini, bi anna Allaha malaika, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika.
Madha khalaqa Allahu min malaika, Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika kutokana na nini?
Khalaqa Allahu malaika, Mwenyezi Mungu aliumba malaika min nur, kwa mwangaza.
Udhkur kutubullahu arba'a, taja vitabu vinne vya Mwenyezi Mungu. Baadul asmaul malaika, baadhi ya majina malaika, minhum, miongoni mwao, Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan.
Imanu bil kutub, ni nini maana ya kuamini vitabu?
Idris, Nuh, Hud, Swaleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yakub, Yusuf, Shuaib, Ayub, Dhulkifli, Musa, Harun, Suleiman, Daud, Suleiman, Ilyasa, Yasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ma maana al-imanu bil yawmil akhir? Ni nini maana ya kuamini siku ya mwisho?
Huwa nayo itikadi bilbathi ni kuamini kufufuliwa baada almaut, baada ya kufa.
Udhkur awalu ma yuhasabu abdu yaumul qiyama, taja jambo la kwanza atakayehesabia mja siku ya Kiyama.
Awalu ma yuhasibu alayhi abduhu yaumul qiyama, jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya kwanza. Aswala ni swala.
Ma huwa al-asma'u al-yawm al-akhir, ni yapi hayo majina ya siku ya mwisho?
Asmaul yaumul akhir, majina ya siku ya mwisho. Yaumul qiyama, yaumul nisab, yaumul din, yaumul qaria, yaumul miburuj.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Limadha khalaqna Allah?
Kwa nini Mwenyezi Mungu alituumba?
Khalaqna Allah lina'buduhu wala nushriku bihi shay'an.
Mwenyezi Mungu alituumba kumwabudu yeye wala tusimshirikishe kwa kitu chochote.
Qala ta'ala,
Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika sura Dhariyat katika aya 56,
fi surati Dhariyat, aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Nami sikuwaumba majini na watu ili waniabudu mimi.
Wa qala sallallahu alayhi wasallam,
Na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake kumwabudu yeye
haqqullah, ala al-ibadi an ya'buduhu wala nushriku bihi shay'an,
wala tusimshirikishe kwa kitu chochote.
Ma hiya al-ibada?
Ni nini ibada?
Al-ibada hiya kullu ma yuhibbu Allah,
Ibada nacho ni kile anachokipenda Mwenyezi Mungu na kinamridhisha, kwa maneno,
wa yarda, min al-aqwali, wal a'mali dhahir, wal batina, mithlu, al-khawfu,
na kwa vitendo dhahiri, na vya siri, mfano, na hofu,
wal-raja,
na matumaini, na kumtegemea, na dua, na swala,
wat-tawakkul, wad-dua, was-sala, was-siyam, wad-dabki, wa ghayruha, kullaha lillah,
na kufunga, na kuchinja, na kadhalika, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Qala ta'ala,
Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka
fi surati al-An'am, qul, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin,
katika sura ya An'am, sema, hakika swala zangu na ibada zangu na uhai wangu na kukufa kwangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote.
Kaifa na'budullah?
Jinsi gani tunafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Na'budullah,
Tunafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu
kama amarana Allah wa rasulahu,
kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Qala ta'ala,
Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka
fi surati Muhammad,
katika sura ya Muhammad aya 33,
ya ayyuhalladhina amanu,
enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu,
atiiu Allah, wa atiiu rasul,
na mtiini mtume wake,
wala tubtilu a'malakum,
wala msiharibu vitendo vyenu.
Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, sema,
qul, amantu billahi,
msema nimemwamini Mwenyezi Mungu, kisha uwe na msimamo.
thumma istaqim,
Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imamu Muslim.
Ma hiya shurutul qabuli ibada, ni yapi hayo masharti ya kukubaliwa ibada?
Shurutul qabuli ibada, masharti ya kukubaliwa ibada, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, talatatun, ni matatu. Al-awwalu, ya kwanza, al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa tauhidihi, na kumpwekesha yeye. Qala ta'ala.
Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi suratil Kahfi, katika sura ya Kahfi aya 107, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale walioamini na wakatenda mema, kanat lahum jannatul firdaus nuzula, mashukio yao yatakuwa kwenye pepo za Firdaus. Atani, ya pili, al-ikhlas ni kujitakasisha, wa huwa al-amalu llahi, nako ni kufuata amali za Mwenyezi Mungu, min ghairi riya, pasi na kujionesha, wala sum'a, wala kutajika. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi surati Zumar, katika sura ya Zumar aya ya pili, fa'budullaha mukhlisina lahuddin, basi muabudu Mwenyezi Mungu ukimsafia dini yetu. Atalithu, ya tatu, almuwafaka lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nako ni kufata amri za mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Wama atakum rasulu fahuduhu, na anachokupeni mtume chukueni. Wama nahakumu anhu fantahu, na anachokukatazeni mtume jiepusheni nacho.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anzala Allahu al-Quran. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliteremsha Quran? Anzala Allahu al-Quran. Mwenyezi Mungu aliteremsha Quran. Litukhrija an-nasa, ili kuwatoa watu, minadh-dhulumati, katika giza, ila an-nur, kwa mwangaza. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi surati Ibrahim, katika sura ya Ibrahim aya ya kwanza, kitabun anzalnahu ilaika, kitabu hiki tumekuteremshia, litukhrija an-nasa, ili watoe watu, minadh-dhulumati, katika giza, ila an-nur, kwa mwangaza. Limadha arsala Allahu ar-rusul? Kwa nini Mwenyezi Mungu alituma mitume?
Arsala Allahu rusul,
Mwenyezi Mungu aliteremsha mitume ili kuwalingania watu
liyad'u nnasa ila ibadati llahi
katika ibada ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na shetani.
wajtanibu shaitan. Qala ta'ala,
Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka,
fi surati Nahli,
katika sura ya Nahli aya 36,
walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula,
na kwa yakini tumeteremsha mitume kwa kila umma,
an ya'budu llaha wajtanibu at-taghut.
Mwabudini Mwenyezi Mungu na jiepusheni na shetani.
Limadha laysat al-adyani sawaa? Kwa nini dini zote sio sawa? Laysat al-adyani sawaa, dini zote sio sawa. Lianna baadha al-kutub, sababu baadhi ya vitabu, qad ghayyaraha an-nasa, vimebadilishwa na watu, biaidihim, kwa mikono yao. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi surati al-Baqara, katika sura ya Baqara aya ya 79, fawailun lilladhina yaktubuna al-kitaba biaidihim, ole wao wale wanaoandika vitabu kwa mikono yao, thumma yaquluna hadha min indillah, kisha husema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Fad-dinu al-haqqu inda Allahi al-Islam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi surati Al-Imran, katika sura ya Al-Imran aya ya 19, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qad hafidha dinahu, amekwisha hifadhi dini yake, li'annahu, kwa sababu,
Dhambi yenu.
Wallahu al-ghafurur rahim.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuta madhambi na mwenye kurehemu.
Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye,
la yu'minu ahadukum,
mmoja wenu hatakuwa muumini kamili
hatta akunu uhibbu ilayhi,
mpaka anipende mimi zaidi kuliko baba yake na mtoto wake
min walidihi, wa waladihi, wannasu ajma'in.
Na watu wote.
Muttafaqun alayhi. Addu'a ibada. Je, dua ni ibada?
Naam, ndio. Duaul ibada, dua ni ibada. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi suratil Ghafir, katika sura ya Ghafir aya 60. Waqala rabbukum, na amesema Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaojivunia kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingizwa peponi wakiwa wananyenyekezwa.
Ma huwa almu'min min almu'mini?
Almu'min huwa alladhi yusaddiqu billahi wa rasulahu,
Muumini yule ambaye kwamba anamsadikisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na malaika wake, na vitabu vyake, na kuamini siku ya mwisho,
wa malaikatihi, wa kutubihi, wal yaumil akhir, wa amalan bima amarana Allah bihi,
na kufuata amri za Mwenyezi Mungu alizotuamrisha,
wajtinabu ma naha Allahu anha.
Na tujiepusheni kwa yale aliyotukataza.
Qala Allahu ta'ala,
Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka,
fi suratil Anfal,
katika sura ya Anfal aya ya 8,
innamal mu'minina alladhina idha dhukira Allaha wajilat qulubuhum,
hakika waumini wa kweli ni wale ambao nyoyo zao zinatetemeka Mwenyezi
wa idha tuliyat alayhim ayatuna,
na wanaposomewa aya zake,
zadatuhum imana,
imani zao huongezeka,
wallahu yatawakkalun.
Na wanamtegemea Mola wao.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama wazazi ndio linaweza kupata motisha hawa walimu wakawasomesha. Mimi nataka unaulize swali moja, wako na raudha ba, a, ba na fasul awal. These are three classes. Walimu ni wangapi? Watatu, wawili, si kweli? Na Ustadha Najma, na kila class kimoja kina subject. Mmesikia walisema hadith, lugha, fiqh, saira, masomo kama masaba. Masomo ni masaba, walimu ni wawili, class ni tatu. Hawa walimu tutawazitia mzigo ama hatuwapei mzigo? Lakini ikiwa tutalipa school fees vizuri, watakuwa na uwezo wa kuongeza mwalimu wa nne ili kusudi darasa la nne pia liweze kupata mwalimu. Tumeelewana jamani? Waislamu mahali tuna fail sisi ni wagumu. Ustadha Najma ana madarasa matatu. Utakuta mwalimu huyo ndo imamu, mwalimu huyo ndo madrasa, na ukija madrasa huyo mwalimu ana madarasa matano. Atasomeshaje classes tano, subjects 10 kila darasa kwa siku moja? Ni kweli jamani? Tuambianeni ukweli, haiendi. Ndio maana ukaona shule kila mwalimu ana dakika zake na somo lake. Mwalimu wa maths anaingia for 45 minutes. Uongo kweli? Baada ya hapo panaingia mwalimu mwingine. Hiyo ndio inatakikana pia madarasa iwe. Ustadha, mwalimu wa tauhid akiondoka anaingia mwalimu wa sera. Hivyo hivyo ikifika jioni watoto wamesoma masomo yote. Lakini hawa walimu tuwaumiza. Wanang'ang'ana na huu mzigo wa hawa watoto. Kwa hivyo jamani, nawaomba wazazi tuleteni watoto madarasa na pia tulipe school fees. Na si school fees, kama school fees ni 500 na uwezo wa 1000 toa. Hii itasaidia jamani. Tumeelewana? Na pili, Ustadha Najma aliposwa mahala kwingi sana, lakini aliangalia Voi ya kwetu. Aliangalia nini? Voi ya kwetu. Toka akianza hii kazi alikuwa ni mwanamwali, sasa anaenda kuwa nyanya. Je, kesho akiondoka nani atafanya hii kazi? Tumeelewana? Ni lazima tupange watoto ambao kwamba watakwenda kusoma washike nafasi ya Ustadha Najma. Wazazi mnanisikia? Maustadha ni aibu, Kariakoo tuna wawili, Ustadha Najma na Ustadha Fatuma, ama uongo? Hawa wakiondoka, mmemfanya dadangu Fatuma hata sitoka kaka Kilifi, manake akiangalia umma huu akiondoka kutaharibika hapa jamani, ama sivyo? Amesacrifice maisha yake na watoto wake akae hapa ili kusudi huu umma uendelee. Je, sisi tuwalipa nini hawa? Hilo ni jukumu lenu nyinyi kama wazazi na kina mama. Uislamu ulijengwa na kina mama. Mtume nguvu yake kubwa ilikuwa ni mke wake Khadija, alitumia pesa yake na mali yake. Na nyinyi kina mama, tafadhalini shikeni Uislamu, shikeni dini, hii dini itaenda. Sisi wazee tushachemsha. Kwa hivyo nawaregesha nyinyi usukani kina mama, mna majukumu makubwa katika kueneza Uislamu hapa Voi. Si madrasa tu, la, hata pia darasa. Nafurahi darasa za kina mama. Mungu awajalie kina mama, mna mwelekeo mzuri. Kwa machache sitaki kuchukua muda wenu, ila nawaomba tumtieni maustadha nguvu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu ni Abdurrahman Faruk. Mimi ni mtetezi wa haki zote za binadamu. Vile vile mimi ni Treasurer Voi Sub County Supreme Council of Kenyan Muslims. Leo nimekuja kama mgeni wa heshima ili nije nisome na pia nizungumze na wazazi. Kwanza kabla sijazungumza na wazazi, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa maustadha wetu, watoto wetu. Hawakuwa wanatumbuiza, naona ni kama walikuwa wanatufundisha. Naomba nipite pale mbele. Yale wanafunzi wamezungumza, mchezo ya kuigiza, kasda, nafikiri wametueleza kabisa ni nini tunafaa tufanye sisi. Ndugu yangu Rama amezungumza akasema juhudi maustadhi wamefanya Basi japo hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa, lakini ni jukumu letu, kwa sababu wakija hapa wanafunzi hawashindi njaa, si ni kweli? Kuna hakika ya kwamba ile kiwango kiliwepo, tumezungumza mkaelewana kabisa, si ni kweli? Tupo jamani? Nguvu ya madarasa haya, nguvu ya ustadha ni nyinyi tuliopo hapa mbele, si ndio? Kwa hivyo nawahusia, tafadhali tuzingatie, wakitumwa wanafunzi pesa, basi tufanye bidii, tulipe kwa wakati unaofaa. Ni sawa sawa, eh? La pili, kuna mchezo wamefanya wakasema elimu ya dunia anakaa namba 1, lakini elimu ya dini anafeli mtihani. Si sawa sawa? Nazungumza na kina mama ama nazungumza peke yangu? Sasa tutasikizana, eh? Itakuwa ni aibu kwetu ikiwa mtoto wetu atapita ile elimu nyingine